Tino Francis Uvambe.
Hapa ni eneo gani ambayo tunazungumza na wewe?
Hili ni eneo la Mji Mpya, mtaa wa msikiti wa Wapemba. Mimi naongea kama mwenyekiti wa shina Mji Mpya.
Sawa, hapa Mji Mpya bwana, tumekuta kuna changamoto kidogo ya huu mto. Hebu tupe historia ya huu mto unaitwaje na ulianzaje mpaka imefikia hatua sasa hivi nyumba nyingi zimebomoka na inaonekana kabisa ni kutokana na mto kutanuka.
Huu mto hapa tulipo, huu mto unaitwa Mto Mbezi. Huu mto chanzo chake ilikuwa ni mto mdogo sana, lakini sababu kubwa la kupanuka huu mto ni ujenzi wa barabara kuu iendayo Bagamoyo. Mitaro mingi ilielekezwa kwenye mto huu, na ndiyo chanzo kabisa la kwanza kufanya vurugu za kuvunja nyumba za watu. Hapa tulipo ninapozungumza hapa, tulikuwa na nyumba nyingi sana, tulikuwa na misikiti, nyumba nyingi nyingi sana. Tumeondokea nyumba zaidi ya 200 hapa. Na tatizo kubwa ni swala la maji tu, na wengine wanaochangia zaidi kuharibu huu mto ni wachimba mchanga. Kama unavyoona watu wanachimba mchanga wakati mchanga wenyewe hamna. Kiwepo mchanga saa huwa wanapewa ruhusa na serikali kwamba wasafishe mto, lakini kwa sasa hivi kama hivi tulivyo sasa hivi mchanga hamna, lakini wanazidi kuchimba kwenda chini. Lakini na madhara yake makubwa, wakija kusana, ikija mvua ndio chanzo cha kwanza kupanua tena mto. Mwanzo wa kuvunjiwa majumba nini. Na kwa kweli tumejitahidi sana, watu wamejitahidi kuweka viroba nini, lakini haiwezekani. Ombi letu kubwa labda kwa serikali tungeomba kwamba hii watujengee huu mto. Wakitujengea huu mto kwa kweli tutakuwa imetusaidia sana.
Na hebu tupe hali ambayo ilikuwepo katika mvua zilizopita kwa mazingira, mliishi vipi kipindi hicho?
Wakati wa mafuriko ya kuvunja eneo hili, ukweli tulitaharuki sana. Mpaka ilifikia wakati watu walihamishwa kwenye maeneo yetu waliokuwa nakaa, tuliokuwa tunakaa, tukawekwa pale uwanjani karibu na kanisa la Roma pale. Kulikuwa na kambi kubwa sana kwa ajili ya mafuriko ya mto Mbezi.
Na historia huko nyuma kulikuwaje? Yaani huu mto ulikuwaje?
Huu mto ulikuwa mdogo sana sana, hata mtoto wa miaka 5 alikuwa anavuka tu bila wasiwasi. Kama ninavyokuambia kwamba miundombinu walivyokuwa wanazidi kutengeneza barabara kuu ya kwenda Bagamoyo hii, mito mingi sana, sehemu nyingi sana maji waliokuwa wanaelekeza kwenye mto, na ndio chanzo kikubwa cha kuleta vurugu ya maji haya. Na watu kienda sehemu zote utakuta maji yote yameelekezwa kwenye mto.
Na wengine ambao nyumba zao ziliondoka na mafuriko, kwa maana kwamba kule mbele mnasema kulikuwa kuna msikiti, wao walienda wapi?
Kila mtu alisambaa walikokwenda, lakini mara ya kwanza yalipotokea mafuriko watu waligawiwa viwanja kwenda Mabwepande. Walipewa na serikali viwanja, wakasaidiwa na mabati, simenti, walipelekwa Mabwepande.
Okay, sawa. Kwa hiyo nyinyi mko tayari kuhama ama ndio mnataka tu mto utengenezwe muendelee kukaa hapa? Na nini sababu ambayo inakufanya pengine utamani kuendelea kukaa hapa mto utengenezwe?
Sisi kwa mfano nikizungumzia kwa mfano mimi kama mimi, sisi ni wazao wa Kawe na maeneo yetu zaidi ni haya. Alafu tungepata msaada wa kujengewa kwa kweli tungeshukuru, lakini kama serikali itaamua kutuhamisha, si hatuna wasiwasi, tuko tayari.
Kwa jina naitwa Helen Mawala, mwenyekiti wa shina namba 5 Mji Mpya kwa Wapemba.
Regina, tupe historia ya mafuriko yakiwa yamefika hapa sasa, ndo maji yameshafurika katika mto, amepanda huku kwa raia.
Kuhusu mafuriko, kwa kweli tunapata shida sana, na tunachomshukuru Mungu, mafuriko huwa yanakuja mchana, asubuhi huwa tunayaona yanavyoingia maji. Kwa hilo nalo tunamshukuru Mungu. Angekuwa naingia usiku tungekuwa watu wamekufa wengi sana, na hisi hata mimi, kwa sababu mimi nyumba yangu ile pale. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ndio hilo.
Ila mafuriko yanapoingia tunapata shida sana. Unakuta waume zetu wameenda makazini, vijana wameenda makazini, kwa hiyo unakuta tupo wamama tupo na watoto. Kwa hiyo unashindwa ubebe nini ufanye nini. Tunakimbia, tunaacha nyumba inafanya nini? Inaingia maji, vitu vinaharibika. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo unakuta ni kila mtu anakimbiza vitu vyake, kila mtu anakimbia, anaacha nyumba, anaacha nini. Na kuna mafuriko yaliingia, tukaibiwa vitu. Watu wanakuja bila kusaidia wanaiba, wanakutolea vitu nje wanaiba. Kwa hiyo kwa kweli yani inakuwa changamoto sana kipindi cha mafuriko. Tunapata shida sana. Tunapata fungus, unakuta maji machafu yamechanganyika na mavi. Unakuta hatuna sehemu za kulala, magodoro yameloa, vitu vimeondoka na maji. Hatuna sehemu za kwenda, kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana. Tunaishi kwa mateso. Yaani mpaka sasa hivi mtu unashindwa yani hata kupaka rangi ndani. Sababu unaona nikipaka rangi, mafuriko yakija tena naharibu. Kama mimi ukienda kwangu yani utachoka.
Baki tu hivyo hivyo.
Yaani nashindwa kufanya kitu chochote kwa sababu nyumba yangu ndio ipo mtoni. Na changamoto nyingi, changamoto kubwa, wabeba mchanga mtoni. Wamama tunanyanyasika, wamama ndo tunapambana katika mto huu. Wamama tuko kama watatu wanne tunapambana katika mto huu mpaka tumepewa majina ajabu. Mpaka yani tunapambana kuzuia wanaochimba mchanga.
Yaani mnapambana kivipi? Wale wanaochimba mchanga mnawafukuza.
Tunawafukuza, hatuwawezi. Watu wanatoka maeneo mbalimbali, wanatujibu vibaya, matusi.
Serikali ya mtaa inasemaje?
Serikali ya mtaa tushaenda sana, mwenyekiti aishafika, wajumbe tushafika, lakini tunashindwa kwa sababu beba mchanga wengi hawaishi hapa. Labda wangekuwa na nyumba zao wangeweza kufanya tunachokitaka, lakini wanatoka mbali. Kwa hiyo tunashindwa kuwazuia, ndio wanatuharibia mto. Ukiwaelekeza wanakubali, lakini mkishatoka wanaendeleza kuharibu. Kama sasa hivi hakuna mchanga, lakini bado wanabeba mchanga. Kwa hiyo ni changamoto wa mama sana sana ndio tunapata shida. Unakuta wa baba hawapo, wameenda makazini. Wamama ndio tunapambana. Ugomvi kila siku mtoni. Kunafikiri hata akiona sura yangu anajua kabisa mama Gota. Kwa sababu mimi huwa naumia, sina sehemu ya kwenda. Uharibifu unazidi, nyumba inabomoka, mimi naenda wapi? Nina watoto. Unaenda wapi? Hata kama una sehemu ya kwenda, hii adha sio kabisa. Tunaambia beba mchanga wawe na huruma.
Kwa hiyo hawa ndio wasababisha nani mto huu kuchimbika.
Ukielekeza wanafanya, ila ukishatoka tu ndo wanachimba sasa. Kina kinaenda chini. Kwa hiyo ina maana ni maji yakija yanapiga chini kwa chini kwa sababu ni mchanga. Unaona, huu ni mchanga.
Kwa hiyo nyinyi mnavyoona hawa wanaochimba mchanga ndio sababu ya mto kuzidi kutanuka.
Kwa kiasi fulani wanachangia wanavyochimba. Kwa mfano ukienda hapo hata pale yenyewe unaona kabisa maji yako wapi?
Na mmefanya
Juu. Kwa hiyo chini, kina kiko chini. Kwa hiyo maji yanavyokuja mengi yanafanya nini? Yanachokonoa chini. Kwa hiyo kunazidi kusogea huku.
Kwa ombi lako nini sasa kwenda kwa serikali kuanzia mtaani kwenu hapa, lakini pia kwa mamlaka zinazohusika?
Yaani kwa kweli tunachomomba Mama Samia, huu mto ni wa miaka mingi. Tulishaongea na waandishi wa habari wengi, tulishaongea mpaka na mkuu wa wilaya, ishakuja viongozi, serikali za mitaa, mtendaji, lakini mwafaka mpaka leo haujulikani kwa kweli. Bado tunateseka. Kwa hiyo tunaomba Rais Samia atuangalie sisi wanawake wenzie. Tuna watoto, tuna wajukuu, sehemu za kwenda hatuna. Tunaomba atujengee kingo za mto kama anavyojengea maeneo mengine. Ili eneo letu tunaambiwaga tu wanajenga wanajenga, lakini hatujaona anayejenga ukingo wa mto. Lakini maeneo mengine watu wamejenga na wanaishi vizuri. Kwa hiyo kilio chetu Mama Samia kama mjumbe wa shina, namuomba atusaidie pamoja na mbunge wetu Timo, akichaguliwa, akishinda uchaguzi mkuu, tunamuomba aje eneo letu, kwa sababu wabunge wengi huwa hawafiki eneo letu hili. Utasikia watu wanaishi huko Amani, wanaishi hapa, wanaishi wapi? Ila hapa Mji Mpya hatujai kuona. Hatujai kuona mbunge anafika katika eneo hili na kuona mazingira tunayoishi. Kwa hiyo tunamuomba Timo, kipenzi cha wanakawe, aje atuangalie, aone shida yetu ya mto, jinsi tunavyopata shida. Nafikiri labda siku inapotokea mafuriko angekuja aone, ndo angeona changamoto ambayo tunaipata. Lakini kwa kuongea hivi tu mtu hawezi kuelewa. Lakini tuna changamoto kubwa sana.
Mimi huwezi amini mpaka vidole vyangu vikucha zimeharibika kwa sababu ya maji ya nini?
Sababu ya maji.
Ya maji.
Okay, pole sana na poleni sana kwa wakazi wote hapa.
Nashukuru sana.